Akapigwa silaha akakatwa mguu, na mpaka kesho yuko vitani na magongo. Mguu mmoja hana, lakini aruka na magongo, akaruka na magongo mpaka akapata kava nzuri, akatoa mdomo wake wa bunduki akapiga maadui. Ya kichacha kukimbia hawezi, ana F1 yake hapa, guruneti analo hapa. Akizidiwa atoa pini ya ngoja tu, yule atakayekuja karibu wenda naye. Ndio shajaa hii. Hao ndio vijana. Ni ile ni wetu ule waleeni wenu kwa kuteza mipira tu. Mara mko Mbaraki, mara mko wapi mwateza mipira. Hakuna hiyo jamani katika Uislamu. Kijana ufundishwe kushika silaha. Hawi kama Ronaldinho, awa kama Umar au Abu Zubair Amiru Shabab. Huyo ndio kijana wa Kiislamu huwa hivyo. Lakini kijana wa Kiislamu ajue kuchenga, anachenga za mwili, sijui anachenga za miguu, anachenga gani? Kisha itamfaidisha nini? Afadhali wale masanamu wale tunaoabudu hulipwa huko Uingereza na ulimwenguni. Sisi tulipwa nini? Hatulipo duniani na akhira. Afadhali wale hulipwa duniani, si hata duniani hatulipo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa nataka kuwafahamisha tu nani kijana wa Kiislamu, na wanaolengwa sasa hivi ni vijana. Vijana ndio wanaolengwa, wazee hawalengwi tena. Sababu wazee ni hao wakishaingia kwenye siasa watakufa kwenye siasa. Lakini vijana julikana wakati wote mtabadilika. Na ulimwengu sasa hivi wazunguka, na kuzunguka kwenyewe wazunguka Uislamu wa jana kasi sana, na Uislamu unakuja kama ule wa Rasulullah wa silaha. Hauji Uislamu wa maneno, Uislamu unakuja wa silaha. Jihadi zote ukienda Afghanistan, Iraq, Yaman, Somalia, jihadi zote ukienda, vijana ndio wengi, na wao ndio wanaojitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walengwa ni vijana sasa hivi. Jihadharini vijana. Atakayekupa mafunzo mwambie tupe mafunzo ya Rasulullah kuhusu kujitawala, uone kama utakaa katika kikundi. Hebu tupe mafunzo kuhusu kujitawala Rasulullah ilikuwaje? Utaambiwa bado. Basi yatakuja hayo yenyewe, yatakuja yenyewe, yatakuja yenyewe. Kwa nini mvua? Mvua mpaka inyeshe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yatakujaje yenyewe? Mambo mpaka yapangwe. Kwa hivyo vijana katika Uislamu yatakana wawe hivi, ndio hao ashababul mustakbal, vijana wa mbeleni tunaowatarajia ni hao wawe mashujaa. Sio kijana wa Kiislamu tunamtarajia, lakini akimuona polisi kama malakul mauti, yeye atafuta pa kukimbia. Nikiwaambia haya ili tumalize, watu warudi makazini mwao, waambiwa yule awatosa tu, mbona yeye hashiku? Hizi kauli huwa ziko, nawezekana kweli. Ni kama mtu kumwambia swali, yule ambaye hataki kuswali atakwambiaje? Hao waswalio ndio waovu zaidi, au sio? Usiangalie waswalio wakawa ni waovu, we swali usiwe muovu, au sio? Kama mimi nasema ni ya uongo na kama ni ya ukweli mbona sishikwi? Aje shekhe aseme ya ukweli hapa, tumpe wiki moja tu, tusitezeane akili. Watu tezeana akili. Ninachokuambia mimi ndugu yangu Muislamu, wewe ni barobaro wa Kiislamu, na Uislamu utakudai siku ya Kiyama uliuacha ukatezewa na makafiri. Na walioko Uganda, usifikirie ataisha yale. Walioko Uganda, walioko Guantanamo, walioko Bagram, walioko kokote katika jela za ulimwengu huu, siku ya Kiyama watakushika koo wewe. Ya Rabbi, huyu alikuwa na uwezo wa kunisaidia, hakunisaidia huyu. Atakapodhulumiwa Muislamu siku moja tu na kafiri, na wewe hukufanya harakati yoyote ya kumsaidia, siku ya Kiyama atakushika koo, ya Rabbi, huyu niko nateswa na kafiri na hakunishika, hakunisaidia huyu. Tujalia kesho tuwazungumzie hao ashabul kahfi walikuwa na shajaa aina gani, kisha viwiliwili vyao vilikuwa vya aina gani, vya kulala miaka 309, kulala chini miaka 309, karni tatu mtu akawa analala. Walikuwa kwa hali gani?
Na walifanya nini mbele ya mfalme wao Diqyanus ambaye alikuwa hajui human rights? Ndio Allah akasema innahum fityatun amanu bi rabbi. Jiandae kijana na usiogope, na kweli huenda ukaingia mikononi mwa kafiri, kuwa na subra. Aliingia Bilal, akaingia Ammar ibn Yasir, akaingia Khabbab ibn al-Arat, akaingia Mus'ab bin Umair, wote waliingia katika mikono ya makafiri wakateswa, lakini wakavumilia. Nawe kijana ukiingia mikono ya makafiri watakutesa, vumilia, kuwa na subra, na Allah atakulipa janna. Inshallah kesho tutawaona walivyo vijana hawa ambao wamesifiwa katika Qur'an, na tutawasoma mpaka siku ya Kiyama. Kuna mwenzetu jana aliaga dunia, muombeeni dua, huenda mmoja wenu akawa dua yake ni makbul, naye akasemehewa dhambi zake. Jana aliaga dunia, akazikwa jana jana, na si muhimu ujue ni nani, lakini ujue ndugu yenu. Muombeeni, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz anhu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And I was guarding this prisoner,